Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Ndugu zangu watu wa hapa Asat, mimi nimefurahi sana kufika katika ufuo huu wa hapa Lake Victoria, na tumefika hapa Kisumu. Nyinyi mnajua tulikubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani ya ukabila na chuki na ubaguzi tuwachane nayo, tuungane kama watu wa taifa moja, ndio tukatengeneza serikali ya broad base, ndio tukatengeneza serikali ya broad base ya kuleta Wakenya wote pamoja na kuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya inapata maendeleo. Ndio leo, ndugu zangu watu wa Kisumu, nimefika hapa leo tangu juzi kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Nyinyi mnajua leo asubuhi hapa Kisumu tumeanzisha reli ile ya kutoka Naivasha ikuje ipitie Narok, ipitie Bomet, ipitie Nyamira, ikuje Kisumu, itaenda Busia, iende Uganda, iende mpaka kule DRC. Nyinyi mnanielewa ndugu zangu? Tumesema wakati tunainua uchumi lazima tuwe na muundo msingi. We must have the correct infrastructure if we have to develop the economy of this region. Na ndio sababu hiyo wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba ati reli itakwama pale Naivasha. Mimi niliwaeleza liwe liwalo, mbele na nyuma, kulia na kushoto, hiyo reli itatoka Naivasha ikuje Kisumu, iende Malaba, iende Kampala, iende Kasese, ndio tufungue uchumi wa sehemu hii. Na leo tunaelewana. Leo ndio tumefika hapa Kisumu. Mimi ni Rais Museveni, tumekubaliana ya kwamba tutaunganisha Kenya na East African Community kupitia kwa hii reli. Hiyo reli tutajenga logistics hub kubwa hapa Kisumu. Hapa Kisumu tutaweka investment kubwa ya special economic zone, tuweze kutengeneza mali hapa, tuweze kuwa na agro processing, tuweze kuwa na value addition, tuweze kuwa na industrialization, vijana wapate ajira, na hiyo mali tunatengeneza tuuze katika bara la Afrika na ingine tupeleke kwa poti ya Mombasa tuuze katika nchi nje za Kenya. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Mimi nataka niwahakikishie my friends ya kwamba wale watu walikuwa wanafikiria ya kwamba hii Kisumu na Nyanza itabaguliwa, mimi nawatangazia kwa vyovyote ile siasa ya zamani ya chuki, ubaguzi, ukabila tumeimaliza. Hii sehemu haitabaguliwa tena, tunatembea pamoja. Tunaelewana my friends? Tunaelewana? Tuko pamoja? Sikizeni, mimi vile vile nimefika hapa leo, mbali na hiyo mambo ya reli, tuko na miradi mingi inaendelea katika kaunti hii ya Kisumu. In Kisumu County alone, we have put 44 billion shillings in Kisumu County kujenga, sikizeni bwana, kujenga manyumba 14,000, 15 mpya, kujenga masoko 25 mpya, kujenga hostels ya vijana hapa Kisumu ya university, wale wa KMTC, wale wa Teachers College, wale wa TVET, vijana 12,000 watapangiwa hostels kupitia kwa program yetu ya affordable housing. Listen, the people of Kisumu, We are making the largest investment in the history of Kenya, 44 billion shillings in Kisumu County through one program alone of affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Vile vile tumewapatia pesa shilingi bilioni 3.5 ya mambo ya barabara zenu hapa Kisumu. Nikitoka hapa naenda kuanzisha barabara ya kutoka Holo kwenda Alela leo leo hii, na nitarudi tena Jumatatu barabara ya kutoka Muhoroni kwenda mpaka Kipsitet, na nirudi tena mpaka tuhakikisha kwamba hii dunia imebadilika. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Vile vile hii Kisumu nimepatia huyu Opiyo Wandayi 1.2 billion shillings ya kuunganisha stima watu manyumba 15,000 mpya tunawaunganishia stima hapa Kisumu. Kisumu hoye! Tuendelee ama tuendelee? Let me also make this announcement while I am here in Kisumu that along the Lake Victoria we are investing 9.5 billion shillings on matters blue economy. Pale mnajua pale Kabonyo tuko na hatchery ambayo tunatengeneza itakamilika November this year. Pale tumeweka shilingi bilioni 1. Tunaelewana? Hii Kisumu tunajenga rescue center hapa Kisumu. Hii Kisumu pia kutoka kule Busia all the way to Migori. Mbali na hii fish landing site ambayo iko hapa, tunajenga 10 zingine kama hii on this Lake Victoria region. Tuhakikishe, nyie mnanielewa? Hii fish landing site nimekuja kuanzisha hapa. Hapa tunawawekea milioni 150. Tunajenga hapa, tutakuwa na cold rooms. Tutakuwa na mahali ya kutengeneza ice cubes. Tutakuwa na mahali ya kusafisha maji. Tutakuwa na processing area ya samaki. Tutakuwa na drying shades ya ile omena. Tutapanga hii sehemu, tutaweka mpaka tuweke paya hapa kidogo, ile jeti ambayo hawa watu wakileta samaki wasikuje kuharibu maneno hapa. Tutaweka mpaka jeti hapa, alafu tutengeneze fish market hapa. Kina mama watakuwa wanapika samaki hapa, tunakula tukiendelea hapa na biashara. Ala, nyinyi mnanielewa? Watu wa Asat hapa mnanielewa? Nani alikuwa anajua hapa Asat mahali haijulikani ati kutakuwa na fish landing site hapa? Si ni maneno ya Mungu? Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi jameni? Mnasema tuendelee?